Kwanza nataka nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na Waislamu nao nitatumia salamu zinatumika pwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni. Nitamshukuru Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha na kuwa na kikao kama hiki cha elimu kwa ajili ya kubainisha haki na pia kujitenga na batili. Sasa ningetaka nianze na salamu kwa mwalimu wa Kiislamu Dr. Sulle. Nitaanza na salamu 17 18 17 Methali.
Ajiteteaye kwanza
Yule ambaye huanza kujitetea kwanza
huonekana kuwa ana haki,
anaweza kuonekana kama anasema kweli,
lakini jirani yake huja
lakini baadaye jirani yake huja ili kumchunguza.
na kumchunguza.
Kwa hivyo kwa dakika 30 nitatumia kumchunguza mwalimu wa Kiislamu, mhadhiri wa Kiislamu, ili tuone hoja zake ni dhaifu ama ni hoja zina nguvu. Kama zina nguvu haziwezi zikavunjwa, lakini kama zitavunjwa, Dr. Sulle, ujue ya kwamba hoja zako ni dhaifu. Alafu kuna maneno ulianza nayo hapa kwanza ukanishuhudia uongo, na kama hukunishuhudia uongo hukusikia nilichokisema. Sikusema mada hii nimejitayarisha kuliko ya jana, sikusema hivyo. Nilisema mada ya leo naipenda sana. Hivyo ndivyo nilivyosema. Nimenukuu maandiko uliyoyatumia katika mada hii ya dini. Nikapata katika Qur'ani umetumia aya saba. Aya saba peke yake kwa dakika 30. Lakini ukimaliza ukatumia aya moja ndani ya Biblia, tena ukaitumia vibaya. Nataka nikurekebishe, alafu nikupige msasa, alafu niendelee na aya zako saba. Nikimaliza nazo sasa nikutie shuoni. Msomaji amesoma 15 18 Wakorintho wa kwanza.
Mwalimu, ndiyo inasema, na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hebu isome. Aha. Sasa yeye akajenga hoja, ukilala ukiwa Mkristo umepotea. Hiyo ndiyo hoja yake hapo. Lakini hiyo aya ina muktadha. Msomaji, hebu anzia 17.
Niko inasema hivi, na kama Kristo hakufufuka,
Inasemaje? Kama Kristo hakufufuka.
imani yenu ni bure.
Kwa hivyo muktadha Dr. Sulle kwa hiyo aya ni kama Yesu hakufufuka, waliolala katika Kristo wamepotea. Waliolala katika Kristo wamepotea ikiwa Kristo hakufufuka. Hiyo ndio muktadha wa hiyo aya. Sasa swali, alifufuka? Sasa soma hapo 20, aliacha hapo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala
Ndio libuko lao. Kwa hivyo waliolala katika Kristo hawajafanyaje?
hawajapotea.
Hapo alijua kuna mshumari, hakufika hapo, alikata nusu. Sasa kitu kingine ambacho nimegundua Dr. Sulle, ama Waislamu, wacha nisimtaje yeye, wacha niweze kuongelea Waislamu. Katika mada ya leo, si ati ya kwamba hatujasoma Qur'ani. Qur'ani kwanza mimi nisije nikasemea mtu. Qur'ani nimeisoma kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, nikaimaliza yote na nikarudia tena. Kwa hivyo usidhani hizo haya unatoa sijazisoma, nimesoma. Kwanza Qur'ani 3:19 nimeisoma Lakini niko na hoja ya kuivunja. Sasa naomba niivunje, ukija Sulle ujenge tena tuone. 3:19 Qur'ani soma.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Twende. Aha. Ni haya maneno ndiyo nina shaka nayo. Haya maneno ni ya nani? Kwa sababu kama ingekuwa ya Mungu, Mungu hangesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa ya Mungu, angesema dini ya haki mbele yangu. Kwa hivyo Sulle, naomba ukipanda, naomba aya katika Qur'ani, Mungu anasema Uislamu ni dini yangu. Kwa nini Mungu asemewe? Anasemewa kwa nini? Kwa nini asijisemee? Kwa mfano, kwanza Sulle anasema mkutano wetu ni wa elimu. Anasema hivyo. Tena anarudia, mkutano wetu ni wa elimu. Tena umeandikwa hapa, mdahalo wa kielimu. Alafu Sulle alipoingia hapa akasema ni nini maana ya dini? Akaweka maneno yake. Hakusoma mahali hata gazeti. Ungetusomea mahali utuambie vitabu vinasemaje, dini maana yake nini? Ukusema. Sasa nataka nikutie shuoni ni nini maana ya dini. Msomaji, Qur'ani 3:19.
Mwalimu, enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini?
na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo maana ya dini ni njia. Dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Yaani leo tunaulizana njia ya kweli ya Mungu ni gani? Hiyo ni Kiswahili. Kwa Kiarabu tunaulizana dini ya kweli ya Mungu ni gani? Ndiyo mada. Maana dini ni njia. Na wewe nikakubatiza wewe. Na huyu nikambatiza huyu. Mimi najua nazika Uislamu wote Tanzania, maana Uislamu wote huko kwa mgongo wa Sulle. Sasa naomba nisije nikatumia Qur'ani kuweka tafsiri ya maana ya neno dini. Wacha nitumie Biblia. Nimetumia Qur'ani kwa sababu anaikubali. 6:4 Ayubu.
Inasema hivi katika Ayubu 4:6,
Ayubu 4:6. Soma hiyo. Na wanampigia kelele sana hawa wazee. Muacheni atulie huyu mwalimu. Soma hiyo.
Je, dini yako siyo mataraja yako
Je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako?
na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Kwa hivyo Biblia pia inaweka wazi dini ni njia. Dini ni njia. Lakini sasa kile ambacho tunaulizana, kuna njia ngapi? Hatuongelei barabara hii highway. Hapana, hiyo inaitwa barabara. Tunaongelea njia ya kumwabudu Mungu, njia ya kumfikia Mungu. Hiyo ndio inaitwa dini. Dini si kiumbe. Mimi nawashangaa hata mnaambiwa hii dini ya Uislamu ate iliumbwa. Dini si kiumbe. Hapana. Dini ni njia ya kumwabudu Mungu, si kiumbe. Hapana. Sasa naomba unisaidie msomaji. Kitabu cha Methali 12:15 inasemaje?
Inasema iko njia
Iko njia
ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
ionekanao kuwa sawa machoni pa mtu.
lakini mwisho wake.
Sasa sikiliza Sulle sasa. Sikilizeni katika meza ya kihadhiri ya Kiislamu. Ningewaomba muwe watulivu, ndio muweze kunisikiliza, msije mkakosa kunisikia. Ndio ninaomba tu, sina ubaya. Ni ombi tu, msikasirike. Naomba tu munisikilize. Haya, hebu soma andiko hiyo. Inasemaje?
Iko njia
Iko njia.
ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Twende. Kwa hivyo njia za mauti ziko nyingi, dini za mauti ziko nyingi, lakini ya kweli na ya uzima ni moja peke yake, na ndiyo tunatafuta. Kwa hivyo mimi sikatai Uislamu ni dini, mimi sikatai. Kile ninachokataa, dini ya Uislamu sio ya kweli ya Mungu. Hiyo ndio ninakataa. Sasa natakikana kufanya hivi. Natakikana kusema kama Uislamu ni dini na ninakubali ni dini na sio ya Mungu, ni ya nani? Hiyo nitajibu. Sasa Sulle ametoa Qur'ani 6:126. Dini hii ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Ndivyo ametoa aya. Na kweli aya inasema hivyo. Lakini mimi nasema bado kusema dini ya Mungu imenyooka ama dini ya Uislamu imenyooka si hoja. Bado si hoja hiyo. Kwa nini si hoja? Kwa sababu kuna zingine zimenyooka ambazo si za Mungu, lakini zimenyooka. Sasa msomaji, naomba nitumie Biblia, Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 6.
Mwalimu,
Kwanza unajua Muislamu akienda kwa msikiti wanaposali mara 5 kwa siku, kuna maneno lazima waseme. Tuongoze katika njia iliyonyooka. Hiyo lazima mara 5 kwa siku. Sasa mimi nawauliza Waislamu, mnadai nyinyi mko kwa njia iliyonyooka. Sasa mara 5 kwa siku mnaomba njia iliyonyooka na mko nayo? Unaona sura hata anatabasamu anasema na hapo ina make sense. Ni kweli. Msomaji, ukurasa wa 6 umefika.
mwalimu, ndio
Haya, hebu nisomee nisikie.
njia iliyonyooka
Sasa hapa shule hii ni Qur'ani imetafsiriwa na imemalizika kutafsiriwa. Anasema njia iliyonyooka.
ni mitume, ni mitume.
Ati wewe usomi mahali ambapo nimekuambia usome hapo, isemi mtume ni Muhammad. Imesema
Inasema njia iliyonyooka ni mtume
si mitume, ni mtume.
na ahlul bait
Unaona, njia iliyonyooka ni Muhammad.
na watu wa nyumbani kwake.
Sasa naomba leo mtuambie, njia iliyonyooka tunayozungumzia leo ni Muhammad ama ni Uislamu? Ama Muhammad ndio Uislamu? Ni hivyo. Sasa mimi naomba, kwa sababu alitumia aya akasema hii dini ya Uislamu. Kwanza kuna kitu moja katika Qur'ani 2:213 kuna kutokuelewana katika watafsiri. Ukisoma Farisi anasema watu wote walikuwa dini moja aliyokuja nayo Nabii Adam. Lakini watafsiri wengine wa Qur'ani wanasema watu wote walikuwa wa umma mmoja. Sasa tuseme walikuwa wa dini ama tuseme walikuwa wa umma? Hebu nisaidie Qur'ani tafsiri ya Barwani 2:213. Ikipatikana katika hiyo tafsiri neno dini, uje unitamkishe shahada saa hii. Boko.
2:213.
Kwanza ulikuwa mwenyekiti, sijui uligeukaje tena ukakuja hapo. Ama ndiwe wokofa. Soma hiyo, ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Twende.
Kana an-nasu ummatan wahid, watu wote
Soma kiso. Watu wote walikuwa umma, lakini ile ambaye Suri alisoma ilisemaje?
walikuwa umma moja moja. Watu wote walikuwa dini moja.
Walikuwa, na hiyo imesema walikuwa.
Watu wote umma moja.
Sasa tukisema leo Adam alikuwa Muislamu kwa mujibu wa mafundisho ya Dr. Sulle. Sasa naomba sasa nitoe aya katika Qur'ani nimjegee hoja, akija avunje kama yeye kidume. Na nisije nikatumia kidume ikaonekana kana kwamba ni sijui ni Kiswahili. Unajua kule kwetu inakuwa na mguu mmoja, huku Tanzania iko na miguu mbili. Kwa hivyo nikitumia neno la Kiswahili linawezekana likawa kwangu halimaanishi litakavyomaanisha kwenu. Kwa hivyo mnisamehe wakati mwingine, eh? Kwa hivyo naomba msomaji unisaidie Qur'ani 62:3.
62:3.
Sasa mimi nataka nitoe changamoto katika hoja ya Sulle, alafu sasa nikufundishe sasa Dini Wakristo wanayoifuata ni gani? Maana Wakristo Waislamu hapa hakuna Muislamu anajua dini ambayo Wakristo wanafuata ni gani. Hayupo, hata huyu Sule hajui. Hujui. Mimi nakwambia hujui. Mnajitungia tu mambo yenu tu kwa msikiti. Sasa leo tumekuja mbele yenu tuwaambie dini yetu ni gani na ni ya Mungu. Mtoe ingine zaidi ya hiyo, kunyesha mvua ya makunguru. Soma andiko.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta. Sasa wewe ulisema Adam alikuwa Muislamu. Sasa hii aya inasema amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao,
nao ndiyo sisi,
nao ndio sisi.
nao ndiyo sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Nani? Waislamu. Kumbe nyinyi mlikuja nyuma. Sasa mtakuwaje Uislamu? Waislamu walikuja nyuma, tena mseme Adam ni Muislamu. Sasa hao wengine Waislamu walikuwa malaika. Sasa hiyo sasa anza kupewa ufundi na hao. Kuja fanya hivi, piga kiraka hapa. Ukiweka kiraka kwa nguo mpya itaonekana tu. Sasa naomba unisaidie tena Qur'ani 2:62, alafu nisomee Alulu Alimarijani ukurasa wa 54. Sasa hapa ndio kinyang'anyiro kianze sasa. Unajua nyinyi mmekuja, oh, leta andiko ndani ya Biblia, Ukristo ni dini. Wewe ngoja tukifika jioni. Ho, patakuwa patashika suruali kushanika. Soma hiyo.
Inasema, na katika walioamini mitume ya zamani huko
Inasemaje? Walioamini mitume zamani huko, Wayahudi walikuwa zamani,
na Mayahudi na Wakristo
Wakristo walikuwa zamani.
na Wasabai.
Hapo kuna Waislamu wametajwa na nani na nani zama.
Hakuna Wayahudi, Wakristo, Wasabai zamani.
Sasa kwa nini nyinyi hampatikani zamani? Maneno yako hapo, anaoamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Nabii Muhammad. Hiyo ndio kumalizia. Sasa hiyo kusema anavyosema Nabii Muhammad haileti hoja Waislamu walikuwa zamani. Hapana. Lakini Muhammad amekuja wakati wake, anasema hao wa zamani, Wakristo, Wayahudi, Wasabai. Sasa Muhammad alipokuja sasa akaambiwaje? Qur'ani 6, Qur'ani 14:6. Sasa sikiliza Muhammad.
14:6
Tena leo nawaambia hata Muhammad mwenyewe si Muislamu. Na kama ni Muislamu, na kama ni Muislamu na kulikuwa na Waislamu wengine zamani, Dr.Sulle, dakika zako utakaporudi hapa uje uniambie ni nani aliyemsilimisha Muhammad akawa Muislamu.
6:14 kitabu ni cha Qur'ani.
Sasa mimi nikisema oh, mimi Ndacha nitakuwa Muislamu, mtaniambia ehe, tamka shahada, ashahadu. Sasa nani alimsilimisha Muhammad?
Ashhadu.
Soma hiyo.
Sema,
Sema Mtume Muhammad, je,
je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Maliza. Naye hulisha. Maliza.
Sema,
Mtume Muhammad sema, hakika mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika wenye.
Kusilimu.
Sasa kama aliamrishwa, kwa mfano leo yule rais wa hapa Samia akamuamrisha waziri wa barabara, nimekuamrisha ujenge hiyo barabara, wapi kajenga? Lazima aondoe, lazima atoe. Aliamrishwa jenga barabara, wapi kajenga? Muhammad aliamrishwa asilimu, wapi kasilimu? Nani kamsilimisha? Ukija ujibu hiyo. Sasa kama ni hivyo hajasilimu, lazima awe yeye ndiye founder, ndiye mwanzishi wa dini ya Uislamu hapa duniani. Msomaji, Qur'ani 12:19 Farisi.
Mwalimu, unaona
Sasa sikiliza, hapa tuko na habari, naomba usome aya.
12:19 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma aya.
Ukafika msafara karibu na pale kisimani.
Karibu. Huyu anayezungumziwa hapo ni Yusufu, Nabii Yusufu. Sasa nipe sababu nusuru ya hiyo aya.
Unaona Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Unaona, mimi najua Sule ni msomi. Huyu najua ni msomi. Hawa wanaweza kuja kuleta ukarabati wengine, lakini si Sule. Sule yeye kwanza ni dokta. Labda awe udaktari wake si ule wa ukweli ukweli. Lakini kama ni wa ukweli hawezi kupiga viraka viraka kama wengine. Sasa sikia hapa Sule, mimi na hii naenda na wewe kisomi. Hapa inasema unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000. Kwa hivyo watu kuuzwa kulikuwa zaidi ya miaka 4000. Ehe.
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Aliyo. Ehe.
Aliyokuja nayo Nabii Muhammadi, halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Maliza. Kumbe kuuzwa kwa watu kulikuwa, lakini wanazigizia Uislamu ndio umekuja na kuuza nini?
Kulikuweko kuuza watu,
Lakini kabla ya Uislamu miaka 4000 watu walikuwa wanafanyaje?
walikuwa nauzwa.
Sasa wakati huo watu walikuwa wanauzwa Sule. Miaka 4000 Uislamu hakuna, watu wanauzwa. Sasa Uislamu umekuja baada ya miaka 4000. Hiyo miaka 4000 watu walikuwa wa dini gani? Kuja pita hapo ndani. Sasa naomba sasa tuende kisomi. Lazima kuna waliotangulia, Waislamu wakaja nyuma, ama Uislamu ukaja nyuma. Msomaji, Alulu Alimarijani unayo?
Mwalimu, niko nayo
Ukurasa wa 54 umefika?
ndio.
Sasa nisomee sasa.
Inasema hivi, ami yake Khadija, ami yake Khadija,
Inasemaje? Ati ndio
ami yake Khadija, na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo,
ndio alikuwa ni mtu ambaye aliingia na Paulo. Usome vizuri, usome na ndio
Inasema ami yake Khadija, na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo
ehe, aliyeingia katika Ukristo
kabla ya Uislamu, kabla ya Uislamu,
kabla ya. Kwa hivyo huyo Waraka alikuwa ameingia Ukristo kabla ya.
Ukristo ya Uislamu
Kwa hivyo Ukristo na Uislamu kwa mujibu wa hicho kitabu, nani anatangulia mwingine?
wa Kristo.
Sasa kuja useme hiyo kitabu tena si ya Mungu. Anasema hata wewe kuja toa tu haya. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sahihi, si dhaifu. Wanasema Minhaji Muslim, au wanasema sahihi Bukhari na Muslim ni vitabu baada ya Quran, na ndio hizo hizo zimekusanywa hapo, wamekubaliana.
Hadithi imepokelewa na muttafaqun alayhi, yani Bukhari na Muslim.
Sasa ndio sasa useme Ukristo haukuwa mbele ya Uislamu, hicho kitabu tuondoe kwa maktaba ya Uislamu. Sasa sikia sasa, nikupeleke shule sasa. Uislamu sasa, nani founder? Nani mwanzilishi? Nikishakupa mwanzilishi wa Uislamu, sasa nitakuja nikwambie hawa Wakristo wako hapa na wale wanafuatilia duniani, kwa nini wanaitwa Wakristo? Ukristo unapatikanaje? Wakristo wanapatikanaje? Hiyo ndio elimu. Tunasikia mdahalo wa kielimu. Sasa ukiwa tena ujui maana ya Wakristo, sasa mimi nitashangaa tena hiyo udaktari umepatapataje? Msomaji, Biblia Kiafrika uko naye?
Mwalimu, niko nayo
Si wamesoma jana wakasoma mpaka Makabayo.
ndio
Sasa leo wacha wakatae. Jana walisoma Makabayo, Makabayo. Sasa leo kujeni mkatae. Nipe ukurasa nipe ukurasa wa 2216 nafikiri hapo.
2216. Inasema hivi 2216, Uislamu
Inasemaje? Ndio. Sasa sikiliza sura sasa. Najenga hoja katika hicho kitabu kilitumika jana kabisa. Uislamu
ni dini iliyoenea duniani,
ni dini iliyoenea duniani.
iliyoanzishwa na mtume, iliyoanzishwa na mtume, iliyoanzishwa na mtume, iliyoanzishwa na mtume, nabii wa Kiarabu Muhammadi, mwanzilishi.
Rudia hapo. Rudia hapo. Rudia hapo. Nani anaitwaje? Kumbe ndiye mwanzi. Ndio naona kabla ya Muhammad duniani Uislamu hakuna.
Ndio naona leo Uislamu unapatikana kwa Qur'ani. Nje ya Qur'ani Uislamu haupo. Na leo ninatoa ahadi. Natoa ahadi mbele ya walimu hawa wote wako hapa. Msaidiane nyote. Ikipatikana katika kitabu kingine, ima Torati, ima Zaburi, ima Injili, ama Isaya, ama Ezekieli, ipatikane nabii mwingine anasema mimi ni Muislamu katika kitabu chake, na natoa shahada leo na kuwa Muislamu na ninaitwa Muhammad. Kibarua kwenu. Kibarua kwenu sasa hapo joporota la walimu saidianeni. Usikuje tena hapo kutuambia ikaenda ikateremka. Uislamu ni ndani ya Qur'ani. Mimi leo kunitolea aya kwa Qur'ani, Uislamu ni dini ya Mungu, hai make sense kwangu. Kwa nini? Mwanzilishi ni Muhammad na Qur'ani ni ya kwake. Sasa atasema ni Uislamu si ya Mungu wakati yeye ndiye mwenye Uislamu. Ndio naona yeye mwenyewe anasema Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Anaipigia debe dini yake iwe ya Mungu. Sasa funika Qur'ani sasa. Funika Qur'ani. Unajua jana Suri alisema wewe leo unatoa jasho sana. Leo ametoa jasho, angalia kanzu imeloa. Kwa nini wewe? Hata mimi sikatai kuna joto sana huku Tanzania. Mimi kule kwetu hakuna joto namna hii. Mimi nilikuwa nafikiri wewe umezoea. Kwa hivyo wewe ndio unatoa jasho juu ya mada. Mimi ni joto. Msemaji, naomba unichukulie Biblia hapa imeandikwa Holy Bible.
Mwalimu, Holy Bible.
Ukurasa wa 735. Kwanza nifundishe ni nini maana na dini ya Wakristo inaitwaje? Religion inapatikanaje? Msomaji,
Niko mwalimu.
soma andiko.
Inasema Christians,
Inasemaje? Sasa sikiliza, Christians
followers of Christ.
followers of Christ. Hiyo hakuna shule haijasomwa hiyo. Kwa hivyo shule kama ni dokta kweli na alisoma darasani kweli, akiulizwa Christians anafaa ajibu ndio udaktari ufanye kazi. Christians followers of Christ. Kwa hivyo Kristo anafuatwa na Wakristo. Kristo anafuatwa na Wakristo. Sasa Wakristo wanafuata Kristo akiwa nani? Msomaji, nisaidie 14:6 Yohana.
Mwalimu, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli, kweli na nini?
mimi ndimi njia, kweli na uzima, na uzima, na uzima.
Kweli na nini? Na tumepata maana ya dini ni nini?
Njia, ndiyo
Njia. Na Yesu anasema mimi ndimi
njia, uzima
kweli na, kumbe Yesu ni njia, kweli na uzima, na Wakristo ni followers
na uzima. Wa followers of Christ.
of Christ. Kwa hivyo wanamfuata Yesu akiwa njia, kweli na uzima. Sasa ili nimwache Yesu niwe Muislamu leo, naomba aya kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi. Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Yaani saa hii ninauacha Uislamu bye bye, Ukristo bye bye. Lakini kusema Uislamu dini mbele ya Mungu, kwani kuna gani iko nyuma ya Mungu? Kuna yenye iko nyuma ya Mungu? Si hata mwizi akiiba ako mbele ya Mungu, unafikiri ako nyuma? Msomaji, Yesu akasemaje kuhusu wanafunzi wake?
Mwalimu,
Nisaidie 9:41 Marko.
kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yoyote atakayenywesha nyinyi kikombe cha maji ni nani?
kwa kuwa nyinyi
Ni nani?
ni watu wa Kristo,
Kumbe sisi ni watu wa nani?
wa Kristo
Yesu ni njia, kweli na uzima.
na uzima.
Aya, chukua Biblia ya Kiafrika 11:26 Matendo ya Mitume, ili tumuonyeshe Ukristo ni tabia ya Wakristo.
11:26.
Wakristo wanafuata Kristo, tabia yao inaitwa Ukristo. Ni kama vile nyinyi ni Watanzania, nikisema tabia yenu nitasema Utanzania, nchi yenu Tanzania. Nyinyi si Utanzania, nchi yenu inaitwa Utanzania, tabia yenu ndio inaitwa Utanzania, nchi yenu inaitwa Tanzania, nyinyi mnaitwa Watanzania. Hey, Kiswahili tena niwafundishe. Soma hiyo.
Inasema 11:26, kwa kuwapa wafuasi wa Kristo jina hili
Inasemaje? Piga commentary yake. Ndio. Paulo hapo ni kitu unajua, unatakikana kuwa umesoma pointi. Dakika zimeisha.
Ukristo.
Imeisha. Haya, dakika imeisha.